Ya viongozi wameelezea wasiwasi wao kuhusu wanachotaja kuwa hatari inayotokana na uhasama kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, wakisema hali hiyo isipopatiwa ufumbuzi basi inaweza kuligawa taifa. Hata hivyo, wafuasi wa naibu wa rais wamemtaka Rais Kenyatta kusema wazi makosa aliyofanya Ruto yanayomsababishia wanachodai na mahangaiko serikalini. Mwanahabari Vincent Oduor na mengi zaidi.
Uhasama na mivutano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake vimetajwa kama kengele ya hatari kwa usalama na udhibiti wa nchi, na wawili hao wametakiwa kutatua tofauti zao ili taifa lisonge mbele kwa amani kuelekea uchaguzi mkuu ujao.
Na mnaona vile wako na hasira hata na naibu wa rais. Inamaanisha wakipata Kenya nusu, hata naibu wa rais huyo atafungwa. Hata huyo naibu wa rais akipata, hata Raila atafungwa na Kenya haitakuwa pamoja.
And we don't want conflicts. We are tired. What we saw in the year 2007, 2007 and 2008, we don't want to go back.
How are they going to unite the nation if they cannot be able to talk to one another? If they cannot be able to resolve those problems? We should be able to work even with people we don't like. We should be able to share public spaces.
Those ones who are leading that effort of bringing people of the region first and foremost together before we extend to the rest of the country.
Lakini wafuasi wa naibu wa rais wameapa kuendelea kusimama wima, huku wakimtaka Rais Kenyatta aweke wazi kiini cha uhasama huo.
The question I ask you, Uhuru Muigai Kenyatta, ni nini hata kama ni BBI alone, ni nini William Ruto amekufanyia mpaka unamdhulumu, unamfanya kama takataka, na ni mtu ametumia all the energy to support you? Tell us that one thing. Tell us that one thing. As the people of Kenya tutakuja kulipa. Kama William Ruto alikunyang'anya kitu, utuambie. Kama William Ruto alikunyang'anya mtu, utuambie.
Let them even push the deputy president out of the current home. We know that's what they want to do. But the deputy president is not desperate. He has another home.
Majibizano ya hivi majuzi hadharani kati ya Ruto na bosi wake sasa yanaibua wasiwasi wa kusambaratisha nchi, huku viongozi wa kidini wakisisitiza umuhimu wa kusitishwa mivutano hiyo. Wachambuzi wengi wanaamini kuwa handsheki kati ya Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga ndiyo chanzo kikuu cha Ruto na bosi wake kukorogana. Kila siku uhasama huu umekuwa msingi wa siasa za kitaifa na mashinani na mirengo ya siasa inayoibuka nchini, hali ambayo sasa inahuisha kumbukumbu ya machafuko ya kisiasa ya baada ya uchaguzi, huku tukielekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Vincent Oduor, NTV.